Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo limetrend sana huko mitandaoni baada ya interview ya jamaa anajiitaga Shetani, nadhani kama huyu jamaa mara ya kwanza kabisa alionekana Bongo Star Search and then akaja akatrend sana kupitia video ambazo zimekuwa zikienda viral akiwa anafanyiwa mahojiano kuhusiana na mambo ya mpira wa miguu, football hapa Tanzania. Sasa kitu ambacho tumenotice ni kwamba huyu jamaa yeye amekuwa na hii tendency ya kuzungumza vitu ambavyo huaga vinakuaga kama vibonzo, yani ni vitu ambavyo vinawafurahisha watu wengi sana. Yani pointi zake nyingi ambazo anazizungumza kuhusiana na mambo ya mpira huaga zinawavutia watu wengi sana sana. Sometimes huaga anapenda sana kutoa ahadi kwamba labda yeye ni shabiki wa Yanga by the way, ni kwamba anapenda sana kutoa ahadi kama iwapo timu yake ya Yanga ikifungwa, basi huaga anatoa ahadi kwamba labda afanyiwe kitu fulani. Kwa mfano kuna ahadi alisema kwamba akatwe kalio moja na vitu vingine kama hivyo kama Yanga ikifungwa, na kweli Yanga kuna kipindi ilifungwa ikamtia matatani kweli kweli, lakini at the end of the day jamaa hakurudi nyuma, akawa anaendelea na kutoa ahadi. Sasa this time around huyu jamaa amekuja amefanya interview, na hii interview imeenda viral, imetrend sana mitandaoni, na kitu ambacho amekizungumza bwana, amemhusisha Harmonize na incident ambayo ilitokeaga miaka kadhaa iliyopita, kipindi Harmonize ana date na Kajala, akaja akaachana kwa mara ya kwanza kabisa. Sababu ambayo ilifanya Harmonize na Kajala waachane, nadhani kila mtu anakumbuka kwamba ilikuwa ni kutokana na kwamba Harmonize bwana alikuwa katika mahusiano na Kajala, lakini pia alikuwa akimtongoza Paula. Umeona sasa kitendo kama hicho bwana uaga kinaitwa kula kuku na mayai. Ushaelewa? Yaani unakula kuku ambaye anataga mayai. Sasa unakula kuku na mayai yake. Umeona, ndio maana wanasema kwamba alikuwa ana date na Kajala, lakini at the same time alikuwa pia anataka na uzao wa Kajala ambaye ni Paula. So hicho ndo kitu ambacho kilicho happen. Sasa huyu jamaa bwana amezungumza kwamba Yanga ni kama Harmonize. Yaani ameifananisha Yanga na Harmonize akiwa anamaanisha kwamba Yanga imekula kuku na mayai kama the way ambavyo Harmonize alifanya kula kuku na mayai, kwamba alidate na Kajala na pia alikuwa anamtaka vile vile Paula. Umeona, hicho ndo kitu ambacho kilimfanya Harmonize na Kajala wakatengana kwa mara ya kwanza. Lakini wakaja wakaombana msamaha wakaendelea. Sasa hii issue bwana amezungumza hivyo huyu jamaa kutokana na reference ya kwamba Yanga imeipiga Simba na timu ambayo inasemekana kwamba ni kama vile ni mtoto wa Simba, yani KMC imefungwa goli 5 na Yanga, lakini pia imemfunga goli 5 Simba. Yani Yanga ilishawahi kuipiga Simba goli 5. Yani Simba ndo kama vile mama, alafu mtoto ambaye ndo Paula ni KMC ambao na yenyewe pia ilitandikwa 5 vile vile. Kwa hiyo kutokana na hicho kigezo, jamaa ndo akasema kwamba Yanga imekuwa kama Harmonize inakula kuku na mayai. So hiyo ndo situation jinsi ilivyokuwa, na ni moja kati ya video zimeenda viral. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba huyu jamaa bwana ametrend sana. Umeona?
Kama Harmonize. Hiyo klipu iende.
Huyu jamaa anakuambia kwamba Yanga imekuwa kama Harmonize na hiyo clip anataka iende. Yani kwamba Yanga imekuwa kama Harmonize inakula kuku na mayai.
Yanga imekuwa kama Harmonize.
So hiyo ni moja kati ya video ambazo zimeenda sana. Na jambo lingine ambalo limezungumzwa zaidi.
Harmonize alikula kuku na mayai. Harmonize alikula kuku na mayai. Na Yanga imekula kuku na mayai.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa bwana kuna
KMC ndio Paula, Simba ndio Kajala.
sasa hapa bwana kuna page tofauti tofauti zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Yanga imekuwa kama Harmonize, alafu hapa akaelezea, and then hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu hapa wamekuja wamecomment ila Harmonize kama kawaida. Ni moja kati ya comment ambazo nadhani ukiwa kama mdau wa mitandao au mdau wa Trend TV hapa, basi obviously utakuwa unaelewa hii comment ilianziaga wapi. Umeona bwana, kwa sababu ni moja kati ya comment ambazo zimeenda viral sana katika page nyingi, unakuta watu wamecomment ila Harmonize. Sasa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mimi kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa, anaitwa Robinson Tasia. Ameandika hapa comment yake, ameandika hivi: mimi ni Yanga lakini tuangalie mambo ya kuposti wananchi, Tutunze maneno yetu, kuna siku kibao kitabadilika. Tuweni wastaarabu sana, baadhi yetu tuache mihemko tafadhali. Ukiona unafurahi sana, jifunze wakati wa huzuni. Jifunze wakati wa huzuni, haupo mbali, maana Mungu huaga kwa kila mwanadamu na haja yake. Nasisitiza mimi ni Yanga African Club, Viva Kilimanjaro. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba Harmonize yuko pale anajikuta na kujidai baadaye akiona hii video ikimsifia. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huu ni upumbavu mtupu. Hata kama ndo Yanga damdam, kwa nini uhusishe watu? Uhakika wa unachokiongea unao? Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona eh? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, na jana nimemuona Azam Marine kule kanisubiri akiwa anasubiria msafara wa Yanga. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ulikuwepo kipindi Harmonize anamla Paula Kenge wewe, angalia, weka mwanasheria wako karibu. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Musa Mageni anasema kwamba bwana, alikuwa Kajala na Paula, alikula nini nyama. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini huyu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mshtakiwa hapo mwanze kulia. Okay. Aha. Haya bwana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, lakini Yanga kweli wana mbwembwe. Kwa mtu anasema bwana, hivi siku hizi hakuna wahariri? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, brother anajitahidi kidogo kupunguza ukali wa maneno, atalipa fidia si muda mrefu. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Aha. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mwanasheria wako amesoma kama Kibatala. Kuna mtu amehoji hapa. Umeona bwana. Kwa kuna watu hapa bwana wanahoji kwamba jamaa mwanasheria wake amesoma. Kuna mtu bwana, huyu naye anazingua. Mimi ni Yanga ila ameniboa sana maneno aliyoyatoa. Kwa sababu anasema kwamba unaijua ile nyimbo ya Kidene inaitwa Una Ushahidi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa hiyo sasa hii issue ya huyu jamaa aliyoizungumza, iwapo kama Kajala akijisikia vibaya, anaweza akamchukulia hatua. Unaelewa eh? Aende akatoe ushahidi wa vitu ambavyo unavyovisema. Kama hana ushahidi anatakiwa alipe, atalipishwa fidia. Lakini all in all Kajala anaweza akachukulia tu ni maneno tu, mbwembwe za hapa na pale, anaweza akazipuuzia. Umeona? Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile usisahau kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.